Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao Simba wameweza kufanya siku ya leo, ambapo Simba wameweza kumtambulisha mshambuliaji mpya kutokea katika nchi ya GAMBIA, ambapo mchezaji huyu anafahamika kwa jina la PA OMAR JOBE, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya mambo makubwa katika bara la Afrika sambamba na bara la Ulaya, bila kulisahau bara la Asia. Ni miongoni mwa nyota ambao Simba watakwenda kuwatumia katika msimu wa mwaka 2024, 2025 mpaka 2026. PA OMAR JOBE ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya GAMBIA na anakuwa ni mchezaji wa kigeni wa pili kusajiliwa na Simba katika dirisha dogo la usajili mara baada ya Babucarr Sarr. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu rekodi za PA OMAR JOBE, mchezaji ambaye Simba wameweza kumsajili wakiamini mambo makubwa kutoka kwake, kwa sababu huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Moses Phiri ambaye ameshindwa kuonyesha makali chini ya kocha Abdelhak Benchikha. Sasa fahamu, PA OMAR JOBE ni mchezaji ambaye alizaliwa tarehe 26 Disemba ya mwaka 1998. Kwa sasa ana umri wa miaka 25 na alizaliwa GAMBIA. Mchezaji huyu amezaliwa kwa kucheza eneo la namba 9 tu na anatumia mguu wa kulia. PA OMAR JOBE ni mchezaji ambaye anasifika zaidi kwa kuwa na kasi kubwa, bila kusahau mchezaji huyu anasifika kwa kuwa na maarifa makubwa ya kuweza kuscore. Fahamu alianza kucheza kabumbu katika klabu ya Real de Banjul ya nchini kwao GAMBIA, na mnamo mwaka 2017 akajiunga na klabu ya Asaki Ndiambour ya nchini Senegali. Lakini mwaka 2019 mchezaji huyu alichezea klabu ya Sheikh Jamal DC ya Bangladesh. Sote tunalifahamu taifa la Bangladesh ni miongoni mwa taifa ambalo linapatikana katika bara la Asia. Kwa hiyo mchezaji huyu aliweza kuvuka boda kutoka Senegali kwenda Bangladesh. Akiwa na klabu ya Sheikh Jamal, kuna mechi mbili ambazo aliweza kucheza na timu yake ilishinda mabao matano matano. Katika magoli matano aliweza kufunga mabao manne katika mechi mbili. Kwa hiyo alifunga magoli 8 katika mechi mbili, akifunga mabao manne manne katika kila magoli matano ambayo timu yake iliweza kushinda. Lakini 2022 mchezaji huyu akaweza kujiunga na klabu ya soka ya KF Shkëndija ya nchini North Macedonia. Kwa hiyo akasogea katika bara la Ulaya na klabu hii akaweza kuitumikia, na ndipo mwaka 2022 akaweza kwenda katika klabu ya soka ya Neman Grodno ya nchini Belarus. Lakini mwaka 2023 mchezaji huyu alikuwa katika klabu ya FK Zenin, ambapo klabu hii inapatikana katika nchi ya Kazakhstan. Kwa hiyo tunashuhudia akiwa na klabu hii ya FK Zenin aliweza kucheza mechi 10 na kufunga mabao 12 kama inavyoonekana katika video yetu. Haya ni magoli ambayo mchezaji huyu aliweza kuyafunga akiwa na Zenin. Ukiangalia kuna sehemu amefunga mabao mawili mawili, kuna sehemu amefunga bao moja moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wameweza kumsajili kutokana na rekodi yake kuwa kubwa ya upachikaji wa mabao. Fahamu historia inaonyesha katika karia yake mpaka sasa nyota huyu PA OMAR JOBE ameweza kucheza mechi 73 za kimashindano akifunga mabao 41 na kutoa asisti mabao 10, kwa maana kwamba amehusika katika mabao 51 katika michezo 73 ambayo ameweza kucheza katika professional football. Kwa hiyo huyu ndio PA OMAR JOBE, mshambuliaji mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa upande wako. Mchezaji huyu Simba ameweza kumsajili kama mbadala wa Moses Phiri. Usajili huu katika asilimia 100, wewe unaupa asilimia ngapi kufanya vizuri? Tuambie eneo la comment na sisi tutakwenda kuyasoma maoni yako.